Naitwa Kawaida Kasim Kipaga, natokea katika kikundi cha mkaa, kijiji cha Nambinda, wilaya ya Liwale na mkoa wa Lindi. Umuhimu wa waandishi wa habari ni mkubwa sana kwa mtazamo wangu. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa sababu kwa mfano kama sisi hapa kijijini kuna changamoto ziko nyingi sana. Yaani mimi nafikiria kungekuwa na vyombo vya habari, ina maana ni rahisi kufika taarifa mbali zaidi kwenye zile changamoto ambazo sisi tunapambana nazo. Kwa hiyo tunaamini uwepo wenu ndio kila kitu. Leo hii tunavyosema tuna changamoto hizi na hizi, baada ya muda fulani inawezekana zikawa zimesikika, wanaweza kaona rais anaweza kaziona, waziri mkuu anaweza kaona. Tunafikiri kwamba taarifa zetu ni njia rahisi ya kufikisha taarifa zetu za kijiji kwenda katika ngazi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo mimi naona kuna umuhimu mkubwa sana. Kwanza nyinyi ndo kila kitu kwenye kuhabarisha watu habari mbalimbali. Mfano kama sisi hapa tuna kikundi cha mkaa, tunatarajia kuvuna mkaa mwaka unaokuja, lakini hatujui masoko. Kwa hiyo nafikiria kupitia waandishi wa habari ilikuwa rahisi kusambaza taarifa kwamba sisi ni wavunaji wa mkaa na mkaa wetu huko wa design hii na huu mkaa una ubora huu. Kwa hiyo watu mbalimbali kupitia vyombo vya habari wangekuwa wamejua kwamba kuna kikundi kinaitwa Ndeketu Nambinda na shughuli zao wanashughulika na mkaa na mkaa wao kwa ubora kiasi hiki. Inawezekana kwa kupitia nyinyi tungepata masoko kiurahisi zaidi.
Saidi Abdalla Barabara ni katibu wa kamati ya maliasili Nambinda. Ni shida ambayo inatusababishia sasa tukose vitu vingi kuvipata ni kutokana na kutopatikana kwa nini? Kwa vyombo vya habari hivi. Umeona? Kwa hiyo ingekuwa ni hitaji kubwa sana la kuona vyombo vya habari vinafanya yani vinatufanya sisi sote tuweze kuvipata. Umeona? Pengine ingekuwa ni msaada mkubwa zaidi na ingekuwa hata vitu vingine vingekuwa vinaonekana kwa urahisi zaidi, kwa sababu tuna rasilimali nyingi, lakini hatuwezi kuzitangaza, hatuwezi kuzionyesha kwa sababu tuliko hatuna vyombo vyovyote ambavyo vinatusaidia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.